Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye alitupa pumzi mpaka sasa tuko hapa. Lakini tumewaita kuzungumza na nyinyi, sisi wazee wa klabu ya Young Africans tunaizungumzia Yanga. Na engo ya mazungumzo yetu katika Yanga ni namna ya msemaji wetu wa klabu ya Yanga alivyoonewa. Si kwa maana amefungiwa, ameonewa. Na kuonewa kwake, ukicheki shinikizo la hii adhabu au adhabu aliyopewa, unahisi kabisa au unaona kuna shinikizo. Na bahati nzuri au mbaya, tayari TFF na kamati zake ilipitia mlolongo wa nyuma katika tuzo za juzi hapa za NBC. Tulikuwa na mgeni rasmi hapa, alikuwa waziri wa michezo Mohamed Mchengerwa, akatoa agizo, maana ile ni agizo, ndani ya agizo kuna shinikizo kwamba chukueni hatua kali kwa huyo mtu. Sasa katika kipengele hiki sisi kama wazee wa Yanga tunaona kabisa hapa kuna uonevu wa hali ya juu. Leo unaenda unamfungia Haji kwa miaka 2 na milioni 20 faini. Wakati huo huo waliojibizana na kuzozana ni watu wawili, lakini kaenda kafungiwa mtu mmoja, au waliojibizana ni watu wawili, lakini mmoja ndiye aliyeitwa kwenye judgment na yeye akaja kuhukumiwa. Sasa hii si haki kama sisi watu wa Yanga, si haki kama sisi wazee wa Yanga, tunaiona haitoweza kufaa, lazima tuende mbele. Kwa hiyo basi sisi leo tunazungumza na kesho Mungu akipenda tutakuwa kuna mkutano pale klabuni wa matawi ya Yanga yote, wanachama wa matawi ya Yanga yote. Tunaagiza kupitia presi hii, matawi ya Yanga yatoe tamko kuiambia uongozi wa klabu ya Yanga nini cha kufanya katika jambo hili, kwa sababu tusiliache bure. Hapa walionewa ni Yanga, hakuonewa Haji Manara, tulionyongwa na kuonewa ni Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi tuyashike hayo, tumsikilize na mzee wangu mwingine hapa, alafu tutaendelea kupeana dodoso 1 2 3. Karibu mzee.
Waandishi habari za mchana wa leo. Kwa jina naitwa Omari Mpanda, ni miongoni mwa wazee wa baraza la Young Africans. Kama mlivyopewa mwaliko wa kuja kukutana nasi, lengo kuu likiwa kama wazee wa klabu ya Yanga, kwanza tukiwa na masikitiko na huzuni kubwa juu ya tukio lililomtokea kiongozi wetu Haji Manara. Kwa ujumla wake, kama wazee wa klabu ya Yanga tunasema kwamba tendo lile alilofanyiwa au jambo lile alilofanyiwa Haji Manara si la Haji Manara, bali tuliofanyiwa jambo lile ni sisi wanayanga kwa ujumla wake. Kupitia sisi tunaagiza na tunawaomba viongozi wote wa matawi ya Yanga, kesho tutakuwa na mkutano makao makuu ya klabu Twiga na Jangwani, sambamba na kuwaomba na nyie waandishi wa habari muje pale, muje kusikia kile ambacho kitaazimiwa. Na kuu tunawaagiza viongozi wa matawi kwamba wausindikize uongozi wa klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba tunaona katika ili kwa kuwa alikutendewa haki, tunahitaji kwenda kuonana na Mheshimiwa Rais. Taratibu zifanyike, tuonane, tukaweze kuonana na Mheshimiwa Rais, tukizingatia kwamba tukio lenyewe ni tukio ambalo lilikuwa linahusu watu wawili, na tukio hili huko nyuma lilishawahi kutokea kupitia kwa Mwakalebela ambaye alikuwa ni makamu wa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, lakini kwa hekima na busara za uongozi wa serikali uliweza kuziweka pande zote mbili kati ya TFF na Yanga. Matokeo yake tatizo lile likamalizwa kwa busara na hekima. Ilishindikana nini katika ili?
Tunaamini kama wazee wa Yanga kwamba kilichofanyika ni juu ya shinikizo lililotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo. Na kama kuna ukweli juu ya hili, ilikuwaje waliokuwa wakirushiana maneno au kutupiana maneno walikuwa ni watu wawili? Hiweje hatua ichukuliwe kwa mtu mmoja, mwingine imekuwaje? Kwa maana hiyo basi, tuna kigugumizi, tunapata mashaka. Tusingependa tuonekane wanayanga tunatofautiana na serikali yetu, tunatofautiana na chombo cha mpira. Tunahitaji hekima na busara katika jambo hili tendeke, na tunaamini wazi kutokana na hatua iliyochukuliwa, basi hekima hiyo na busara hizo hazitoweza kupatikana unless tukipata fursa ya kwenda kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana.